Simba wanasema kwamba walitumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kiasi cha kwamba mwalimu akashindwa ama ikazalisha majeruhi ya wachezaji. Unaamini hilo? Sababu hata Yanga tumeona kuhusiana na KMC pia kikosi chao kilikuwa kina marekebisho. Unaamini kwamba hii imechangia namna moja ama nyingine Simba kupata majeruhi?
Mechangia vile vile kwa sababu mimi nakwambia ni kila siku mechi za dabi zinakuwa maki, kila mtu anatumia nguvu mara mbili yake. Mama utasikia saa ingine akwambia bwana mchezaji bora apimwe sijui nini. Umeona bwana, sio kwamba apimwe kama watu wanatumia madawa kuongeza nguvu, wanatumia nguvu zao zote dakika 90. Jamani, mpira jamani, wanachama wa Yanga na wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba na wa Yanga, wao wanajua kupiga kelele tu wanapokaa majukwani. Umeona jamani, saa ingine mtu aende pale akacheze dakika 90, umeona bwana, aone ule moto wake pale. Umeona, hakuna mtu anafurahi timu yake ifanye vibaya. Viongozi wa Simba jana hawakufurahi na kufungwa kwa jana, kocha hakufurahi kufungwa kwa jana, wachezaji hawakufurahi kufungwa kwa jana, sisi wanachama hatukufurahi kufungwa kwa jana, wapenzi wa Simba hawakufurahi kufungwa kwa jana. Hakuna mtu anataka matokeo yawe mabaya. Kila siku sisi tunataka matokeo na pia tupate matokeo mazuri, lakini wachezaji saa ingine wanalala na kama hivyo, naamka wa mtu ghafla tukaumwa ghafla, utamchezesha eh? Yule mmoja mechi ya Yanga kaanza kuumwa kambini tu, anatetemeka tu, hajulikani make maradhi gani, na mpirani hakuja. Waliporudi wachezaji wamemkuta mchezaji mwenzao yuko fiti. Umeona sasa haya mambo mengine bwana, hata mimi mwana naweza kulala saa ingine nikaamka. Juzi tu nimelala bahati mbaya kidole wala sikukilalia, naona mikono yote nauma. Umeona hii inatokezea mtu namna hii.
Sawa. MZEE Mchachu, Aishi Manula anaruhusu goli mbili kwenye mechi kubwa, akimruhusu goli dhidi ya Yanga, goli kifungwa na Aziz Ki, lakini jana bonge moja la goli wanasema likifungwa na Prince Dube. Unaamini Prince Dube unalizungumziaje kwanza goli la Prince Dube na pia unalizungumziaje goli la Aziz Ki ambayo yote yamefungwa kwenye nyavu za Manula?
Mimi Manula simlaumu mwana kabisa, ni goalkeeper wetu ni mzuri Tanzania wani, mimi simlaumu. Yale magoli mawili yalifungwa na Yanga siku ile alifunga Aziz Ki, ile goli moja nilikuwa goli zuri, best goal. Umeona bwana, hata wakae magolikipa pale De Gea wa Manchester akae goalkeeper namba 1 wa Liverpool yule, umeona bwana, katika dunia goalkeeper namba 1 la kwetu wa Liverpool, wakae wote watatu pale na Manula katikati, bwana, le goli linaingia kabisa, nakwambieni. Na le goli la jana, umeona, bado jamaa kupata chance hakuna. Hata mimi mwenyewe sikutegemea kama ule mpira utaingia ndani le goli. Baada ya jamaa kuupiga tu naona kwamba mpira umeingia ndani, watu wanashangilia. Umeona bwana, mimi siwezi kumlaumu, magoli yote mazuri, lakini lile la tulofungwa la mtani, le goli wala goal best kabisa. Umeona bwana.
Sawa. Hao wanaopiga kelele sasa, sijui ya Imara hatumtaki nini. Kuna barua inasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba Mgunda amefukuzwa Simba ili, lakini ni barua za kutengenezwa. Unahisi michezo hii inafanywa na nani? Na huoni kama michezo hii inaweza kuleta taharuki kwenye vilabu vyetu na kuzua vitu vingine ambavyo hatuvitarajii?
Juzi juzi hapa Omar, zilikuja habari za kocha wa Yanga Nabi na kocha msaidizi wao kambini kidogo wameletea na rabsha rabsha. Leo jamani, mimi nakwambia ni kweli, hata ndani ya nyumba tunaona vikombe na saa ingine vinagongana. Umeona bwana, haya mambo saa ingine watu wengine wakiyapata basi unapenda kuyarusha kwenye mitandao. Umeona hili jambo kwanza mimi nalilani. Umeona bwana, si jambo zuri. Leo mimi niko natoka msikitini tu, umeona, nimeswali maamul, nasa maamul, nimeswali mapi hapa. Kuna msikiti mmoja pale pale nimeswali pale. Maliza kuswali tu jamaa mmoja akanisimamisha, bwana, mnapata habari break news. Break news ya nini? Ambia bwana, Matola bwana tayari ashafukuzwa. Matola ashafukuzwa. Kasa mbona mimi sijapata habari za kile, wacha na mimi nichukue simu yangu nianze kuangalia. Nikamtumia mwanangu mmoja Voice akanijibu sababu bwana, hizi habari za uongo ni habari za kutengeneza tu. Hivi tu kwa vitu kama hivi namna hiyo vinaleta sio picha nzuri.
Kwa hivyo inaharibu tasnia na brand ya vilabu, si ndio?
Kabisa kabisa. Umeona bwana? Na juzi Yanga walikanusha habari hizo kusema kwamba kocha yuko pale pale. Umeona bwana? Na watu walikuja mpirani. Mwana mechi ya juzi KMC kocha yupo. Umeona bwana? Sasa hivi tu kwa nini mnapenda kuitangaza? Umeona, mtu anaona sifa, lakini lazima vikebei, watu wavikebei hivi vitu. Unaona mtu anayefanya vitu kama hii, mwana achukulie hatua kali.
Sawa. MZEE Mchachu, umesema Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Mwarabu mweupe baada ya Mwarabu mweusi kumtoa kwenye mashindano kuja huku, lakini wenyewe wanajinasibu, wanasema njia yao ni rahisi sana kwenda makundi. Huu sio Mwarabu mgumu bwana.
Mtu yote naingia kwenye maklabu bingwa na kuingia kwenye shirikisho, umeona ni mtu ni timu zinakuwa zote ni nzuri. Wao mimi nachowaombea Yanga tarehe 2 hapa nyumbani wafanye vizuri basi, mwana wafanye vizuri, wachezaji wao, wafungaji wao wasifanye papara. Mayele huyo Seziki, mwana bwana huyu mtoto wa Kizanzibari Faisal, watulie wapate kama goli 3 za kuweza wao wanakwenda zao Tunisia, lakini wakipata goli moja, ile clip nilizoziona mimi za washangiliaji wao Tunisia wale Waarabu wakorofi, Waarabu weupe wakorofi, umeona bwana, hawa itakuwa maana si rahisi kuchomoka.
Wanasema kama Kasuru na Kipanga pale Zanzibar, basi wao wanaweza wakamshona hata goli 5 na mechi ikaisha hapa hapa kwa Mkapa. Wanasema wa mashabiki wa Yanga.
Ndio nzuri kweli. Salala tunamdao wakipata goli 5 au 4, sasa unakwenda kula hapa, unakwenda kucheza nini? Si una defense? Umeona? Una defense kidogo kidogo kupata chance. Mungu amkujalieni, pap, mmepata goli moja, si basi biashara imekwisha. Umeona, unaungana na Simba, umeona, kwenda kwenye kombe mila, kwenda klabu bingwa, wewe mtani unanifuata nyuma kwenda kombe la washindi.
Lakini Yanga ni kama kuna msemo unasema ukinyimwa kilema basi ukoseshi mwendo. Yanga wanaonekana kilema chao ni kwenye kimataifa, lakini mwendo wanao kwenye ligi. Kwa nini unahisi Yanga kimataifa hawezi kufanya vizuri? Na juzi mmewapigia makofi, jana mmewapigia makofi, miaka 24 hawajui makundi yana ladha gani.
Ni kujipanga tu. Umeona bwana, ni kujipanga. Umeona, hata kama hii bahati mbaya tuseme umetolewa kwenye hii round na Tunisia, umeona, wajipange kwa mwakani haya mashindano. Umeona bwana, nataka uzoefu. Umeona, umekosa mwaka huu, mwakani unatengeneza tena timu, unaongeza wachezaji wa maana. Umeona bwana, utakwenda. Umeona, unaweza kuingia kwenye makundi, umeona, ukafanya vizuri kama alivyosema msemaji wao. Umeona bwana, kwamba wao wataleta kombe la Afrika. Naona sasa kombe la Afrika lishatoka. Umeona, mimi nilitoa ahadi kwamba mimi nitakwenda kuwapokea airport. Umeona bwana, imeishia Sudan hapo.
Lakini hata kifano wakija na kombe la shirikisho
Nzuri. Kwani sifa anapata Yanga? Umeona, Yanga anapata sifa. Umeona, Tanzania tunapata sifa. Umeona bwana, ni kitu kimoja kizuri. Umeona, kama juzi wale watoto wa kike ndio mara yao kwanza kuingia kombe la dunia.
Serengeti Girls ya.
Wametolewa robo finali. Sasa utasema timu mwake ni sifa kwa Tanzania. Wale watu wa sarakasi wamekwenda kuonesha maajabu hajawahi kutokea mwakani dunia nzima hawana watu wa sarakasi, lakini Mwenyezi Mungu bwana katuweka katika nafasi nzuri sana. Wale vijana mimi nawapongeza sana sarakasi yao, mpaka mimi nilikuwa natetemeka, nasema do, huyu akija kuanguka na yeye na ndugu yake atavunja shingo. Lakini Mwenyezi Mungu ajalie wameshinda, wamepata hela nzuri. Sasa hivi nataka na wakimbiaji. Umeona, kila siku tunakwenda marathon, wakimbiaji wanatolewa, watu wa ngumi wanajitambia hapa tu. Tukaenda kwenye mashindano ya kombe la ya Afrika tunapigwa, tukaenda kwenye mashindano ya Commonwealth Games zile za dunia, Olympic tunatolewa. Na mimi nataka vile vile wachezaji wakimbiaji wajitokeze kwa wingi, tupate medali kutoka Philip Bay aliyopata dhahabu mwa kuitangaza Tanzania, ndio mkimbiaji wa kwanza Tanzania. Umeona bwana? Sasa leo lazima michezo na sisi tuji nafasi. Umeona, jana nikikwambia wewe usikuamini toka dunia ilivyoumbwa. Umeona, Pakistan kafungwa Zimbabwe kwenye cricket toka dunia ilipoumbwa. Umeona mambo yanabadilika.
Bwana MZEE Muchachu, Yanga wanasema kwamba wanaitafuta unbeaten ya 50 kwa sababu Afrika nzima Al Ahly ndio anashikilia unbeaten kubwa kwa maana kucheza michezo 51 bila kufungwa ya ligi kuu. Yanga anataka kufikia rekodi ile. Wewe unawaambia hapa kwamba watashonwa, yaani unbeaten itavunjika. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye ligi kuu unaweza kusema Yanga hawawezi kufikisha hiyo michezo?
Hawawezi. Mimi nakwambia sijui. Umeona bwana? Lakini nasema wao kuna unbeaten mbili. Uingereza kuna unbeaten moja alifanya Arsenal aka unbeaten 48. Umeona? Sasa wao wananiambia ingine ya timu ya Cairo.
Misri Al Ahly.
Al Ahly 51 wafikishe. Wakivunja rekodi ya Uingereza 49 na wakivunja rekodi ya Al Ahly 52. Umeona bwana? Tutajua kama kweli sasa hivi unbeaten iko duniani inatangazwa unbeaten ni Yanga Afrika kutoka Tanzania.
Nyie hayumeni chochote kutamani na nyie unbeaten?
Kwa nini? Mwa itume nini? Itume vipi? Umeona? Ikiwa wenzetu wanafanya vizuri, sasa sisi tuone choyo. Umeona bwana? Na sisi kuna siku na sisi tutakuwa unbeaten, kwani Simba chawahi kutokezea, lakini sio mechi nyingi kwenye ligi. Kwenye ligi tulimaliza msimu sisi miaka ya nyuma, siwezi kujua rekodi yake mpaka nifuatilizie. Tulimaliza ligi tukachukua ubingwa bila kufungwa hata na timu moja.
Na hata Azam pia alifanya hivi.
Ana sasa lakini sisi wetu wametuzidi. Umeona bwana? Unbeaten mpaka juzi 44 na kesho wakipiga unbeaten 45, mimi nakwambia kesho wanaipata 45. Utakuja kuniambia MZEE Mchachu kasumusha.
Lakini baada ya hapo kuitafuta hizo tano nyingine kutakuwa na kazi.
5 6 nyingine iko kazi. Iko kazi kubwa sana tena.
MZEE Mchachu, ulisikika siku moja ukisema unatamani kumuona Manzoki akiwa amerejea si, aje Simba. Kwa kitu gani ambacho unavipenda kwa Manzoki ama unahisi mastreka wa Kitanzania umeviona havipo au mastreka wa Simba hawana ukamtamani Manzoki?
Sisi tuna upungufu pale katikati namba 9 bwana. Umeona sio namba 9, tuna upungufu mpaka midfield. Umeona na baadhi ya wachezaji wengine kama vile beki, umeona jana? Umeona beki kuumia kwa wale wawili, Kapombe na yule mwenzake nani? Saidi Mwenda. Umeona matokeo yake umeona jana. Sasa pale lazima, unajua Ulaya wachezaji makocha anaposajili wachezaji wanasajili wachezaji wawili wawili kwa nafasi za nyuma hata watatu.